Somo la kitabu cha Walawi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 44 hadi aya ya 46. Bwana alinena na Musa na Haruni na kuwaambia, mtu atakapokuwa na kivimbe katika ngozi ya mwili wake au kikoko au kipaku king'aacho, nalo likawa pigo la ukoma katika ngozi ya mwili wake, ndipo atakapoletwa kwa Haruni kuhani na kwa wanawe makuhani mmojawapo. Yeye ni mtu mwenye ukoma, yu najisi, na kuhani hana budi atasema kuwa yu najisi. Pigo lake li katika kichwa chake. Kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najisi, ni najisi. Siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi, yeye yu najisi. Atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya marago. Neno la Bwana.
Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila.
Kwanza nianze kwa kutanguliza kuwekea mbele yenu dhima ya masomo ya Dominika hii ya leo ya sita ya mwaka B wa Kanisa kabla ya kuingia kipindi kile cha Kwaresma. Ndugu zangu katika Bwana, dhima ya masomo siku hii ya leo nimewaletea katika tafakari hii ni kujali kunaponya wagonjwa, au ungeweza kusema kwamba huruma na kuwajali wagonjwa ni dawa nyingine ya kuwaponya. Huruma na kuwajali wagonjwa ni dawa nyingine ya kuwaponya maradhi yao. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, katika somo hilo la kwanza ambalo tumelisikia ambalo limetoka kitabu cha Walawi, tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anampatia Musa maelekezo jinsi ambavyo watakaa na watu waliodhurika na maradhi mbalimbali. Kwanza, Mwenyezi Mungu anapojaribu kuwaeleza namna ambavyo watashiriki maisha pamoja na hawa ambao tayari wamedhurika kwa maradhi mbalimbali, anampatia Musa maelekezo kwamba jambo hilo halitawahusu tu wale ambao wanapaswa kuwahudumia wagonjwa, bali hata na wagonjwa wenyewe wanapaswa kujitambua kwamba na wenyewe katika hali yao wanayopitia wanacho cha kuwekea maanani au kutilia maanani ili waweze kushiriki vizuri mpango wa Mwenyezi Mungu katika changamoto za maisha ambazo mwanadamu anapitia. Mgonjwa lazima pia na yeye pia aonyeshe kujali, aonyeshe huruma kwa wale ambao si wagonjwa. Na tunaweza kuliona hili pale ambapo Musa na Haruni anawaambia wana wa Israeli maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba kama kuna mtu akijisikia au akiona ana dalili za ukoma, basi akajitambulishe kwa makuhani, na makuhani wao ndio watamtangaza kwamba huyu ni najisi. Tunaweza tukaona kwamba pengine wanatendewa jambo la ukatili pale ambapo wakienda kwa kuhani, kuhani mmoja na wale makuhani wengine wanawe wanararua mavazi ya yule mgonjwa, lakini wanatikisha kichwa chake kiko wazi. Lakini anaelekezwa kwamba lazima ajitenge na jamii, kwa sababu ugonjwa wa ukoma ulikuwa unaathiri pia na jamii, ulikuwa unaweza kuambukiza wanajamii kama jinsi ilivyokuwa korona kwa kipindi chetu. Basi pengine ingekuwa kipindi chetu neno hili la Mwenyezi Mungu imetujia, angeweza kuambiwa mgonjwa ajitenge na jamii, yeye mwenyewe ajikubali na akapokea hali hiyo, na ya kwamba anapaswa kuwalinda wengine, basi hali hiyo ingeweza kumletea pia na baraka na angeweza kufanya tendo la huruma kwa wale ambao wana afya. Ndugu zangu wapendwa, jambo hilo lazima pia tulizingatia katika maisha yetu sisi ambao tunakumbwa na maradhi mbalimbali na hasa maradhi ya kuambukiza. Madaktari wanapotoa maelekezo ya kwamba lazima kufuata masharti fulani fulani ili kuzuia ugonjwa usienee kwa watu wengine, basi ni vizuri mgonjwa kufuatilia masharti hayo kwa ajili ya kuwasaidia wengine ambao wana afya nzuri, kuonyesha upendo kwa mwingine ambaye hajapata ugonjwa ulionao. Kwa mfano, sasa hivi kuna ugonjwa ambao unaitwa red eyes. Naambiwa kwamba ugonjwa huu unasababisha mtu macho yake yanauma vibaya, lakini yanakuwa mekundu, na kama utashikashika macho yako halafu ukaenda kumshika mtu mkono au ukashika baadhi ya vitu ambavyo vinatumika na wenzako mahali hapo unapoishi, basi unaweza kuwaambukiza. Basi kama wewe ni mgonjwa, ni vizuri kama unatamani kuishi maandiko haya matakatifu na ubarikiwe, ufuate masharti hayo ili uweze kuwaokoa na wengine dhidi ya maradhi hayo. Katika somo la kwanza tunaweza kuona kwamba wana wa Israeli kadiri walivyopokea neno la Mwenyezi Mungu na kadiri walivyolielewa, walifikiri pengine mtu akipatwa na tatizo la ukoma au ugonjwa wowote au dalili tu Ilikuwa inadhihirisha kwamba mtu huyo pengine ni mdhambi. Sio tu kwamba alitangazwa kuwa najisi kwa nje, bali hata roho yake ilikuwa najisi, na pengine amekutwa katika hali hiyo, amejikuta katika hali hiyo kwa sababu ya dhambi zake, amejikuta na ukoma kwa sababu ya dhambi zake. Ndugu zangu wapendwa, tunaweza kuona pia hata katika upande wa pili wa tafakari hili la somo la kwanza kwamba kuna maradhi pia ya kiroho ambayo yanaweza kusababisha mtu akaingia katika maradhi ya kimwili. Na hivyo tahadhari pia hapa ni kwamba tusije tukawarithisha wengine vilema au tabia mbaya ambazo zitawaletea maradhi mbalimbali katika maisha yao. Tusije tukawarithisha wengine au tukawashirikisha katika dhambi ambazo zitawaletea madhara makubwa katika maisha yao. Tuingie katika roho ya toba, tujibadilishe. Kama hawa wakoma walivyokuwa wanatengwa, walikuwa si tu kwamba wanatengwa kwa ajili ya kuwazuia wasiwaambukize wengine maradhi, bali pia walitengwa na wakaambiwa kwamba wafanye toba kwa sababu maradhi waliyopata ni kwa sababu ya dhambi walizo nazo. Kwa sababu hiyo basi, ndugu zangu wapendwa, hapa kinachosisitizwa pia ni kujitakasa kwa ndani, kujitakasa kwa ndani, kwamba maradhi ambayo tunayapata pengine wakati mwingine ni kwa sababu ya kutofuata amri za Mwenyezi Mungu, kutofuata masharti ambayo tunapewa na wataalam. Basi kwa sababu hiyo basi tunaalikwa pia sisi tunapopata magonjwa fulani fulani kwenye maisha ambayo ni hatari hasa kwa ajili ya uhai wa watu wengine, basi ni vizuri sana kujikinga kutowaambukiza wengine maradhi, lakini kutoshiriki kuwashirikisha tabia mbaya ambazo zitawapelekea na wao kuingia katika maradhi mbalimbali na kumkosea Mwenyezi Mungu kwa kufanya dhambi. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 31 hadi sura ya 11 hadi ya kwanza. Ndugu zangu, mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Vile vile kama mimi niwapendezavyo watu wote katika mambo yote, nisitake faida yangu mwenyewe, ila faida yao walio wengi wapate kuokolewa. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, hapa Mtume Paulo anajaribu kuwaeleza waamini kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya, pamoja na kwamba ni haki kuvifanya sisi, lakini na hakuna shida yoyote kwa sisi kuvifanya vitu hivyo, na pengine tunaweza tukawa na hoja mbalimbali kwamba kwa kufanya vitu hivyo tunahalalisha, tunajihalalishia kwamba kitu hicho hakina shida yoyote na hata mbele ya Mungu hakina shida. Lakini hata hivyo kitu hicho kama kinawakwaza watu wengine, Paulo anataka tuonyeshe upendo kwa kuwa wavumilivu na kuweza kuwasaidia hao wengine, tusije tukaharibu dhamiri zao. Kwa mfano, kula nyama za matambiko. Nyama za matambiko kwa zenyewe hazina shida, kwa maana ya kwamba ni chakula ambacho Mungu amekiumba. Lakini kama mnafahamu kwamba imetolewa tambiko na tukawa na nia hiyo kwamba na sisi pia tumeshiriki tambiko hilo, basi ni vibaya kushiriki nyama hiyo, lakini kwa yenyewe haina shida. Lakini kama tunaona haina shida, lakini tunakula mbele ya watu ambao wanaona ina shida, basi ni vizuri kuacha kuendana na hao wengine ili tusije tukaathiri au tukaharibu au tukawakwaza dhamiri zao, wakashindwa kuishi imani yao na wakawa na mkato wa tamaa. Paulo anatuasa katika hilo, kama vile wale wakoma walivyoona pengine wamepata na madhara ya ukoma kwa hiari yao, wakawa na tabia ya kujitenga ili wasije wakawadhuru watu wengine wakifuata sheria za Musa. Basi hivyo hivyo lazima kuonyesha huruma kwa wale ambao basi hawako kwenye hali ambazo tunazo sisi, ili tuweze kuwasaidia katika changamoto za maisha yao wanayopitia. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi aya ya 45. Mtu mwenye ukoma akaja kwa Yesu akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, Ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana. Katika somo hili la Injili ungeweza kusema kwamba Bwana Yesu alikiuka masharti na amri ambayo Musa alipewa na Mwenyezi Mungu, lakini hapa Yesu anachukua jukumu la kujitambulisha kwamba yeye ndiye mponyaji wa maradhi yote, kwa sababu ya utakatifu wake wa ndani mpaka nje, basi hata ukoma huwezi ukakaa juu yake. Na kwa sababu hiyo amekuja kwa ajili ya kushinda utawala wa shetani na kusimika utawala wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, hapa katika somo la Injili tunaona kwanza imani ya huyu ambaye ni mkoma, ambaye pia na yeye tunaweza kusema kwamba ni kama anavunja amri ya Musa kadiri ya hilo somo la kwanza la kitabu cha Walawi, waliambiwa kwamba wajitenge na jamii, lakini huyu anamwendea Yesu. Tunaona mfano wa imani kwamba anamtambua Yesu ni nani, kwamba ni Mungu alikuja duniani kwa ajili ya kuwaganga waliopondeka roho na wagonjwa, na anaamua kumwendea mara na kuonyesha imani yake kwamba ukitaka waweza kunitakasa. Na Bwana Yesu anamwambia nataka, takasika. Hapa tunaona dhihirisho la imani hata katika masharti na amri mbalimbali ambazo tunapewa. Wakati mwingine tunapaswa kusimama kidete kuonyesha imani yetu. Ndugu zangu wapendwa, katika somo hili la Injili Yesu anajitambulisha kama mponyaji. Anajitambulisha kama mponyaji. Tujiulize swali, sisi tunavyougua tunakwenda kwa nani? Tunaanza kwa Yesu au tunakwenda kwa watu wengine? Je, tunamtambua Yesu kama mponyaji? Tunamtambua Yesu kama Mungu mtakatifu ambaye anatakasa maradhi yote ya roho na mwili? Tuanze kwa Yesu, tutembee na Yesu na tumalize na Yesu, na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu pale ambapo anapotuponya. Ndugu zangu wapendwa, tunapokumbwa na maradhi mbalimbali lazima tuende kwa Yesu bila ya kujali namna tunavyojisikia au pengine sauti za watu ambazo zinatushauri kukimbilia katika misaada mingine ambayo pengine haimpendezi Mwenyezi Mungu na inakwenda kutudidimiza na kuangamiza zaidi na hata kuzidisha hali yetu ya afya kuwa mbaya zaidi. Badala ya kukimbilia kwa waganga kienyeji, badala ya kukimbilia kwa wachungaji wanaohubiri pengine habari za uongo na kutoa ahadi za uongo kuhusu uponyaji, ni vizuri kabla ya kwenda hospitali basi kumtanguliza Mungu, kumtanguliza Yesu ambaye ni mponyaji mbele. Na tutakapofanya hivyo, hata ile shughuli yenyewe, mchakato wote wa uponyaji, matumizi ya dawa hizo na madaktari watakaotuhudumia, basi utakuwa na mafanikio, kwa sababu tumemweka Mungu katikati aongoze zoezi la uponyaji. Ndugu zangu wapendwa, tudumu katika imani hiyo ya huyu mkoma. Anasema ukitaka waweza kunitakasa. Basi tunasali katika Dominika hii pia kuwaombea wagonjwa wote wawe imara katika imani na kuyapokea hayo wanayopokea maradhi kwa ajili ya utakaso wa roho zao, kwa ajili ya malipizi ya dhambi zao na dhambi za ulimwengu, lakini zaidi sana kama sehemu ya majaribu katika maisha, na katika majaribu hayo lazima wasimame kidete kuonyesha uimara wa imani yao. Ndugu zangu wapendwa, kama Yesu alivyofanya, hakuwatenga wakoma, nasi pia tunapaswa kuwahurumia, kwa sababu kwa kuwaendea tu inaweza kuwa ni dawa ya kuwaponya. Kuna dawa zile za hospitali, lakini pia Kuna mtu anaweza akatumia dawa za hospitali asipone kwa sababu bado ndugu wamemtenga, bado marafiki zake wamemtenga, bado hajisikii amani. Anaweza akapona ugonjwa ule, lakini ugonjwa mwingine ukaanza hapo hapo kwa sababu hakuna upendo wa jirani wenzake. Kumbe hapa pia tunafundishwa kama Yesu alivyowaendea wagonjwa hakuwatenga, nasi pia tunapaswa kuwa jasiri kwa imani kwa Mwenyezi Mungu, kuwaendea wale ambao wana matatizo mbalimbali ya maisha, hasa maradhi, na kuwasaidia kwa chochote ambacho tunaweza kuwasaidia. Leo ni Jumapili ya 6 ya mwaka B wa Kanisa, lakini tunaendelea kuwakumbusha na kuwahimiza kwamba wiki inayokuja Jumatano ya Majivu ambayo itakuwa tarehe 14 ya mwezi huu wa pili, tunakwenda kuanza kipindi cha Kwaresma. Tutakwenda kupakwa majivu katika paji la uso. Majivu ni ishara ya toba. Majivu ni ishara ya kwamba maisha yetu yanaanza na yana mwisho wake. Baada ya kuzaliwa kuna kufa, kuna kuingia kaburini. Na tutaambiwa mwanadamu, kumbuka kwamba u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Mambo hayo lazima pia tutafakari katika Dominika hii tunapokwenda kwenye maandalizi ya kuikaribia Kwaresma na tutapoanza na Jumatano ya Majivu. Basi Mungu atusaidie tuweze kuishi maisha yetu kwa hekima, kwa busara na kwa kufanya toba kila mara, ili tuweze kupokea baraka za Mwenyezi Mungu, roho zetu zitakaswe, Mungu asikilize sala zetu, na zaidi sana atusaidie tuweze kuponywa maradhi yetu ya ndani na nje ya miili yetu. Mungu atusaidie tuweze kufanya maandalizi ya kutosha tutakapoanza Kwaresma, kwa sala, kwa toba, kwa mfungo, tuweze kuwafikia hata na wagonjwa wale ambao wanahitaji msaada yetu mbalimbali, tuweze kuwasaidia wahitaji na maskini, kuwaponya maradhi yao ya kiuchumi na maradhi yao mengine ambayo wanakutana nayo kwenye maisha. Nasi tuweze kubarikiwa. Kipindi kinachokuja ni kipindi cha baraka, ni kipindi cha neema, ni kipindi cha kusali zaidi, ni kipindi cha kufunga zaidi, ni kipindi cha kufanya matendo mema zaidi, ni kipindi cha kuonyesha mapendo ya kweli. Tutambue pia na kuthamini kwamba siku hiyo ni tarehe 14 mwezi wa pili, ni siku ya wapendanao ulimwenguni. Na kwa sababu hiyo basi, ndugu zangu wapendwa, ninawaomba na ninawaalika, ni siku ya wapendanao, na kadiri ya siku hiyo kuanzishwa kwake, Mtakatifu Valentini ambaye ndiye mwanzilishi haswa wa sherehe hizo, au pengine muasisi wa kitu hicho, sio kwa matendo bali kwa maisha yake. Sio yeye aliyeanzisha kwamba watu washerekee hivyo, lakini watu walimuiga, walimuona yeye akiwahudumia watu gerezani, wafungwa wa kivita katika utawala ule wa Kirumi, na akafungisha ndoa askari, kitu ambacho kinachukiza wafalme, na akahubiri upendo na kujaliana hata katika matatizo na shida mbalimbali na maradhi mbalimbali. Basi na sisi tuichukulie siku hiyo kadiri ya mtizamo Mtakatifu Valentini, kwamba tunaanza Kwaresma, na tunapoanza Kwaresma basi lazima tuzidishe mapendo yetu, tuzidishe mapendo yetu kwa Mungu, tuzidishe mapendo yetu kwa wale ambao tumeagana nao katika magano mbalimbali ya ndoa au maisha mengine, lakini pia hata kuwasaidia wale ambao ni wahitaji, wagonjwa pamoja na maskini. Upendo huo tutakavyo uadhimisha katika tarehe hiyo ya 14, basi tutakuwa tumesherehekea vizuri Valentine's Day na hata Jumatano ya Majivu, kwa sababu lengo la Jumatano ya Majivu pia ni kwa ajili ya kujitambua kwamba sisi wanadamu ambao tumemkosea Mwenyezi Mungu, pengine hatukuonyesha upendo wa dhati kwa Mungu, hatukuonyesha upendo wa dhati kwa jirani zetu, na hata wale ambao wanatutaka tuwasaidie au wanatakiwa wasaidiwe hatukuwasaidia. Basi tutakavyoiadhimisha Valentine's Day katika mtizamo wa Jumatano ya Majivu, basi tutapata baraka nyingi zaidi. Kwa hiyo Jumatano ya Majivu ni fursa kubwa zaidi ya kufanya matendo mema na sio matendo mabaya kama wengine wanavyofanya. Wanafikiri pengine Jumatano ya Majivu ni siku ya kula bata. Ili uwe wa kwanza kuendelea kupata updates au videos mpya ambazo tunaziweka kwa ajili ya kueneza Injili. Injili ya Kristo isonge mbele. Sinodi, ushirika, ushiriki na misionari. Misionari huu ambao unamaanisha kweli hakika kwamba lazima tuieneze Injili kwa watu wote, na hasa sisi kuendelea kurudia kuelewa maandiko matakatifu na kuyaishi hayo maneno ya Mwenyezi Mungu.
Attende Domine.